Serikali imetoa malipo kama mnafahamu, niliwaambia kipindi kilichopita kwamba kuna ndege serikali imeagiza, imeshafanya malipo ya awali. Kulikuwa na maswali yamelipwa shilingi ngapi, lakini kwa sababu hii haifichui sana na ndege zile ni tano, basi nataka niwadokeze tu kwamba serikali tayari imeshafanya malipo ya shilingi bilioni 212.959 kwa ajili ya malipo ya awali ya ndege hizo tano, yale makubwa yale mawili, za masafa ya kati mbili na ndogo ile Bombardier moja. Lakini pia serikali imefanya malipo ya bilioni 50 kwenye mradi kule Julius Nyerere, Mto Rufiji. Serikali imefanya malipo ya bilioni 20 kwa ajili ya utoaji wa elimu bure kama kawaida yake, kwa elimu inaendelea kutolewa. Kwenye mfuko wa barabara ambako kazi za ujenzi wa barabara zinaendelea, wiki hii serikali imetoa bilioni 55.4 kuhakikisha shughuli za ujenzi wa barabara zinaendelea kufanyika. Lakini umeme vijijini, mnafahamu kwamba mpaka mwaka 2022 mwezi Disemba huko tunataka tumalize kabisa, kila kijiji kiwe kimefikiwa na umeme. Tayari kwenye wiki hii serikali imetoa bilioni 25 kwenda REA kwenye mradi wa umeme vijijini na mijini. Lakini pia kwenye ununuzi wa nafaka, unafahamu kwenye maeneo mengi kwenye nchi yetu sasa hivi nafaka zinanunuliwa, mahindi na mazao mengine mchanganyiko. Serikali imetoa shilingi bilioni 14 kwa NFRA, wakala wetu wa hifadhi ya chakula, lakini imetoa shilingi bilioni 5 kwa bodi ya mazao mchanganyiko kwa ajili ya kununua mazao ya Tanzania. Liko jambo jingine moja, serikali iliahidi kwamba sasa badala ya madiwani kuwa wanalipwa posho zao kupitia halmashauri, sasa zitalipwa kutoka hazina. Tayari serikali imetoa shilingi bilioni 1.686 kwa ajili ya kulipa posho ama mishahara ya madiwani. Kwa hivyo mambo yanakwenda, hakuna kilichoharibika. Tanzania inakwenda mbele, Watanzania tuendelee kuunga mkono serikali yetu, mambo yanakwenda vizuri, msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuhakikishia Watanzania kwamba mambo yanakwenda. Muhimu kwa sasa tuchape kazi, tuendelee kujenga nchi yetu, tulipe kodi na tufanye mambo yote ambayo yataifanya nchi yetu isonge mbele. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari mliokuja hapa leo, tulisema kwenye taarifa zetu hizi za mwezi tutakuwa tunawapa nafasi zaidi Watanzania wao wanauliza maswali kupitia simu yetu, na sasa ningependa kufungua line ili Watanzania waweze kupiga simu na kuuliza maswali tuweze kuwajibu. Lakini na nyinyi kama kuna mtu ana swali basi tunamruhusu sasa aweze kuuliza swali lake na tutatoa majibu ya serikali. Namba yetu kama nilivyosema, kwa wale Watanzania mnaofuatilia taarifa hii ya serikali ni 0733 11 11 11. Asante. Naona kuna msikilizaji. Halo.
Hello.
Ndio, habari?
Asante sana ndugu Gerson Msigwa, habari za Dodoma?
Salama kabisa. Karibu ulize swali.
Asante sana. Jina langu naitwa
Kwanza mheshimiwa, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametoa takwimu siku tatu zilizopita, tarehe 31, tarehe mosi, kumradhi, tarehe mosi mwezi Septemba, juu ya hali ya miamala. Takwimu zile zimeonyesha kuna kupungua kiasi kidogo sana. Sisemi kwamba hakuna madhara. Lazima kutakuwa kuna hili na lile, na ndio maana serikali imeamua kupunguza hizi tozo kwa asilimia 30. Lakini ni lazima Watanzania tukubaliane kwamba tozo hizi zinakwenda kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Na kwenye safari ya maendeleo, kama huwezi kugharimia, huwezi kupata maendeleo. Kwa hivyo kwanza hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza. Miamala ile haikupungua kwa kiasi kikubwa. Na taarifa hii ipo inapatikana, ndugu wa Tanzania, tutaiweka kwenye tovuti yetu ya Idara ya Habari Maelezo na kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha, taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mtajionea wenyewe jinsi hali ilivyo. Hakukuwa na madhara makubwa. Lakini pia serikali imeona ipunguze kwa asilimia hiyo 30, tuendelee kubaki na asilimia 70 kutoka kwenye kiwango ambacho kimewekwa. Fedha hizi zikafanye haya masuala muhimu. Manake ni rahisi sana kusema fulani ikapata madhara ya biashara yake. Lakini pia tujiulize, Watanzania wangapi wanafariki dunia kila siku kwa kukosa huduma za matibabu? Watanzania wangapi kwa kukosa usafiri wanaathiri biashara zao? Ziko biashara nyingine nyingi ambazo zinaathirika na Watanzania wanashindwa kutoa mazao yao vijijini kupeleka kwenye masoko kwa sababu barabara ni mbovu, na hizi fedha ndio zinakwenda kurekebisha hizo barabara. Lakini pia Watanzania wangapi wanaugua, wanapata maradhi kwa sababu wamekosa maji kule vijijini. Kwa hiyo tukiingia kwenye mjadala huo ni swala la huku na huku, kuna madhara kila upande. Usipokuwa na hizi tozo hutoi huduma, kuna biashara zinaathirika. Ukitoza kuna biashara sawa zitaathirika, lakini kuna maeneo tunaimarika. Na ndio maana serikali inaangalia Imeweka tozo na imeamua kupunguza kwa asilimia 30 ili mambo yaweze kwenda. Nafikiri jambo hili limeeleweka vizuri. Tupokee simu nyingine. Halo? Halo?
Halo.
Naam.
Habari?
Salama, naongea na nani?
Halo.
Ndio, naongea na nani?
Halo. Naongea na Musa kutoka Kigoma.
Ndio, Elias. Elias, karibu ulize swali.
Ndio, bwana, mimi napatikana Kigoma. Nilikuwa ninauliza swala moja tu.
Ndio.
Kwamba Kigoma kumekuwa na shida sana ya umeme. Sasa umeme kwa kuja kwa mgao sana kiasi kwamba mpaka shughuli zote za kiuchumi zinaathirika kabisa yani. Sasa tulikuwa tunaomba walau sasa hata muongezee, kwa sababu tunatumia umeme wa jenereta, mtokee hata jenereta nyingine kwa ajili ya kunusuru shughuli za watu. Asante sana.
Asante. Kigoma kuna shida ya umeme. Kwanza nataka nikuhakikishie ndugu yangu, Kigoma ni kati ya maeneo ambayo yamefikiwa na gridi ya taifa, na kwenye gridi ya taifa sasa hivi uzalishaji wetu wa umeme tuna megawati 1604 na hizi megawati 1604 ni zaidi ya mahitaji yetu Tanzania ambayo ni megawati 1400. Kwa hiyo kuna ziada ya megawati karibu 200 ambazo zipo kwenye gridi ya taifa na Watanzania wanazitumia. Kinachotokea Kigoma ni kutokana na matatizo ya miundombinu, na serikali inayo miradi ambayo inatekelezwa huko Kigoma ya kurekebisha miundombinu. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba uwe mvumilivu. Inawezekana pengine line ya baadhi ya maeneo huko zinafanyiwa kazi. Nafahamu kuna kazi ya kuweka transformer kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme Kigoma. Kwa hiyo sababu ni hizo, lakini tutalifikisha ili TANESCO waweze kuharakisha ili Kigoma msiendelee kupata hilo tatizo. Lakini hatuna shida ya umeme kwenye nchi yetu kwa sasa, kwa sababu kwenye gridi ya taifa tuna umeme wa kutosha. Kinachotokea si Kigoma tu peke yake, kwenye maeneo mbalimbali mkiona kuna kukatika kwa umeme, basi wakati mwingine ni TANESCO wanakuwa kwenye kazi zao za kuhakikisha wanaimarisha miundombinu, kujenga nguzo, kuweka matransformer ama vituo vya kupozea na nini, wanavirekebisha. Hayo hasa ndio, na hii ndio kazi ambayo inaendelea kule Kigoma kuhakikisha Kigoma inapata umeme wa uhakika. Ndio, habari yako? Haya, huyu kapotea. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali pia ningeweza kupokea wakati tunaendelea kusubiri simu za Watanzania. Ndio, karibu.
Labda mkurugenzi, ungeweza kutusaidia jumla kama ipo hapo ya zile fedha ambazo kwa mwezi huu imezitoa, alafu waandishi wenyewe watakukotoa baadaye kama ulivyosema.
Fedha ambazo zimetolewa kutokana na miamala ya tozo, sio?
Hii ya mwisho hizi ambazo ndege sijui nini ulizoorodhesha.
Aha, sawa sawa sawa. Kuna hizo fedha ambazo nimeziorodhesha hapo mwishoni. Haya ni malipo mbalimbali ya serikali. Na haya nimetoa mfano tu. Nikitoa jumla hapa nitakuwa nimetoa kiasi kidogo sana. Yako maeneo mengi fedha zimepelekwa kwenye vyuo vikuu wapi? Yako mengi. Kwa hiyo hayo tutayajumlisha baadaye. Waandishi wa habari hamna shida nyinyi, wacha tuwasikize Watanzania, baadaye nitawapa jumla yote ya fedha ambazo zimetolewa wiki hii. Halo? Halo? Haya, naona shida ya mawasiliano kidogo. Kwa hivyo nilikuwa nasema kuna maeneo mbalimbali ambayo serikali inaendelea kugharimia mishahara na vitu vingine. Kwa hivyo hakuna sehemu ambayo serikali mpaka sasa, hii miradi mikubwa SGR, bwawa la umeme, barabara, hivi sasa kwenye serikali yetu mkandarasi akimaliza kazi kuna kitu kinaitwa certificate, ile hati ya kumfanya alipwe. Akitoa tu certificate analipwa pesa yake. Hakuna shida ya malipo. Halo?
Hello.
Naam, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Sasa Mheshimiwa Msigwa, ningependa kukuuliza
Unaitwa nani? Naongea na nani?
naongea na Kulwa Ningu kutoka huku Mwanza.
Ndio.
Ningependa kukuuliza, je, mchakato wa kutoa chanjo nchini kuwachanja wananchi umefikia wapi? Mbona maeneo yetu huko Misungwi ya bado yaani imekuwa kimya?
Haya, asante sana. Misungwi wanataka chanjo, mkoa wa Mwanza mmesikia mwelekeo wa serikali kwa sasa ni pamoja na vile vituo 550 vya kutolea chanjo. Sasa mamlaka za afya kwenye ngazi za mikoa na wilaya wameshapokea maelekezo waanze kutoa huduma za mkoba, yani outreach programs. Wanakuwa wanawafuata wananchi Kwenye maeneo waliko ili waende wakawape chanjo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Misungwi, watani wangu wa Sukuma, basi mkoa wa Mwanza mmesikia, wanahitaji muwapelekee chanjo, waende wakapewe chanjo ya Uviko 19. Halo?
Hello.
Ndio. Habari yako?
Nzuri.
Ndio, naongea na nani na karibu ulize swali.
Unaongea na Friday kutoka mkoani Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Msasani.
Ndio. Karibu. Karibu ulize swali. Huyu naona mawasiliano yamekuwa magumu. Naam. Halo?
Naam, ndugu Msigwa, habari za Dodoma.
Salama, naongea na nani?
Mimi naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni, Dar es Salaam.
Bakari, karibu.
Asante sana bwana. Ndugu Msigwa, mimi napenda kuuliza tu kwamba kwa sasa hivi tumekuja na tunajikita sana kwenye masuala ya tozo, zikiwepo za miamala ya simu, zikiwepo za umeme, zikiwepo za mafuta na tozo nyingine kama hizo, ili kuzipeleka hizi fedha kuzisukuma katika miradi ambayo kwamba inaijenga Tanzania yetu. Lakini kwa nini tumekuja sana kuhakikisha kwamba tunabana huku kuweza kusogeza hayo maendeleo mbele? Nataka kujua tu, hapo mwanzoni haya mambo kidogo yalikuwa hata kama yapo, lakini yalikuwa na usiku wake, kwa maana alikuwa ahueni, lakini sasa hivi yanaonekana kama ndio tunategemea haya ili kusukuma maendeleo mbele. Vile vyanzo vya huku mwanzo ambavyo tulikuwa tunavitegemea sasa hivi vimeutambawa au vimepungua mapato ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasukuma. Sasa tutegemee haya kwa kiasi hicho. Hilo ni la kwanza. Lakini la mwisho, Bwana Msigwa, ni kufuatia kwamba chanjo.
Ndio.
Juzi nilipata taarifa kwamba kwa wale ambao kwamba wanahitaji walipata chanjo pale Zanzibar, kama wanataka kwenda ibada ya Umra kwa Waislamu, hata kama walichanja ile iliyokuwa imepatikana pale Zanzibar, hawataruhusiwa kwenda kule mpaka watakapochanja Johnson Johnson. Na Johnson Johnson sasa hivi tayari tunaambiwa inapatikana kule Zanzibar, kwa maana kwamba atakayechanja aende tena kule. Wenyewe sasa hivi nilimsikia waziri wa afya anasema unapiga busta kuchanja hii na isiaminiwe na nchi nyingine kwenda kuwapeleka watu kule. Huoni kwamba kunaendelea kuweka hofu juu ya chanjo kiasi ya kwamba kama ulichanja ile huruhusiwi kwenda huku mpaka uchanje chanjo nyingine hapo kwamba wao wanaiamini? Je, ni kusema kwamba hii iliyoletwa Zanzibar kwa mara ya kwanza haifai, haina viwango? Na kama mtu atachanja sasa hii Johnson Johnson wakati ile ya mwanzo katachanja, kwa sababu lazima uchanje hii ili uweze kwenda Umra, hakuna madhara yoyote ya Mtanzania atakayopata kwa kuchanganya chanjo mbili kwa mara moja kwa tamaa ya kwenda Umra katika ibada yake hasa kwa Uislamu. Bwana Msigwa.
Asante sana. Haya, nikianza na hili la pili, chanjo zote zilizoletwa nchini kwetu ni salama, na kama kuna utaratibu ambao umetangazwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, basi ndugu yangu, bila shaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar watatoa maelezo juu ya hili swali lako. Lakini chanjo ambazo zimeletwa zile dozi 1,058,400 kwa hapa nchini kwetu Tanzania zinaendelea kutolewa na ni za Johnson Johnson, yani Janssen, zinaendelea kutolewa na ni chanjo salama, wataalamu wetu wametuhakikishia, na Watanzania wote kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea wanaruhusiwa kupokea chanjo hiyo. Haya mengine ya utaratibu wa uliowekwa Zanzibar, nisingependa nijibu maswali ya Zanzibar, basi tutafikisha kwa wenzetu wa Zanzibar, na bila shaka na wao wanasikia, watatoa ufafanuzi zaidi ili ndugu yangu uweze kuondokana na huo utata unaoupata. Lakini hili la tozo, kwa nini zimeongezeka, nimeshalisema kwamba tumeamua kuweka hizi tozo ili tuongeze kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utatuzi wa kero zinazowakabili Watanzania, hasa kwenye huduma za kijamii. Lengo hasa ni hilo. Sio kwamba hizi kazi zilikuwa zifanyiki, zilikuwa zinafanyika kwa utaratibu, lakini serikali hii ya awamu ya sita imeona tuongeze kasi. Hatuwezi kuendelea kuona Watanzania wenzetu akina mama wanafariki wakati wa kujifungua, wakati Watanzania tunaweza kushikamana tukatoa fedha na tukaokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanapoteza maisha kwa sababu tu kwenye maeneo yao hakuna vituo vya afya au hakuna barabara, au Watanzania wenzetu waendelee kuugua kwa sababu wanakosa maji. Serikali imeona iweke hii tozo ili Watanzania wenzetu waweze kupata huduma bora na kwa kasi zaidi. Kama ilikuwa tunataka kwa mfano tunakwenda kujenga na kukarabati maboma 560, watoto wetu mmeona picha, watoto wetu wengine wanasoma chini ya miti. Hasa sisi kama nchi hatuwezi kuendelea katika wakati huu watoto wetu wakawa wanasoma chini. Kwa serikali imeona yale maboma ambayo yamejengwa na madarasa mapya yajengwe zaidi ya 560 kwa kasi, ili tunapofika mwezi Januari Watanzania hawa waweze kwenda wanafunzi wetu waweze kwenda kukaa. Tuna takwimu hapa. Mwezi Januari tunatarajia wanafunzi watakaoanza watakaochaguliwa kwenda kuanza shule ya msingi 933,000. Wameongezeka kutoka 833,000 wa mwaka huu. Mwakani watakuwa 933,000. Tunataka hao wanafunzi wakifika shuleni waingie kwenye madarasa, wakae kwenye madawati, wasome vizuri, sio wakasome kwenye majengo ambayo kuta zinaning'inia. Hiyo ndio dhamira. Kwa hiyo tozo hii sio kwamba huko tulikotoka mambo yalikuwa yafanyiki, lakini ni dhamira ya serikali ni kuwa tuongeze kasi ya kupeleka hizi huduma kwa wananchi.